27 TV, here we go.
Hakuna swala ambalo limeniuma yani katika mambo ya futiboli kama kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa nini amechochola? Eh?
27 TV, here we go.
Asante ndugu watazamaji wa 27 TV, hii leo katika Sports Kibanzini tumetembelea banda umiza hapa la Ability Sports Soccer Show kutaka kujua nini maoni ya watani kuhusu usajili uliofanyika kujiwinda na msimu huu unaoanza katika mwezi huu wa 8. Na twende tukafanye mahojiano mafupi na baadhi ya mashabiki au watani wa jadi hapa Ability Show.
Ehe, niambie mzee.
Vipi?
Kama kawaida.
Wewe ni chama gani bwana?
Ah, mimi mwekundu wa Msimbazi, mimi mwekundu baba.
Mwekundu, unaona leo hii hapa mmejizongazonga kwenye Simba Day, nini muangalie tamasha lenu?
Eh, tumejaza nchi nzima, yani sio uwanja wa Taifa tu. Ukiangalia hata ndani hivi banda lenyewe lishajaa.
Banda umiza?
Yaani tangu asubuhi tumejaza kuanzia uwanja wa Taifa mpaka hapa pamejaa.
Asante sana. Lakini bwana, unaujua usajili mliofanya? Unawafahamu wachezaji waliosajiliwa katika klabu yako?
Ah, hatari, hatari, wataumia.
Kwanza pale nyuma unajua umemsajili nani?
Pale nyuma mimi pale kwanza nimemsajili junior mmoja hatari, Fonda JR Junior huyo.
Anatoka klabu gani?
Huyo hapo nimemtoa ASEC Mimosas huko.
Ah, umemtoa ASEC Mimosas. Ni utofauti upi atakaoonyesha yeye na Onyango?
E bana, kwanza yeye ni beki mmoja mkubwa ambaye anaweza kukaa na mpira, ana control. Onyango alikuwa hivyo vitu hana. Pia ni beki ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi. Yeah.
Lakini kwenye upande wa watani kule nao wako vizuri, wamesajili mabeki kadhaa ambao ni tishio kuliko nyie.
Kiukweli mimi sijaona, yani kwa upande wangu mimi sijaona, mimi naona ni ile ile zaidi zaidi nizamu yao sasa hivi kuumia, yani kushuka nizamu yao.
Lakini unahisi watani wamesajili ule usajili kwa kubahatisha au hawana pesa?
Sio kwa kubahatisha, hela wanayo, yani hela wanayo. Kama unavyojua tajiri wetu sisi ni tajiri kuliko matajiri wote hapa Tanzania, kwa maana ana pesa nyingi. Usajili tuliofanya sisi ni mkubwa, na wenyewe pia wamejitahidi kwa sehemu yao, ila mimi naona walikuwa yani hawana cha kuongeza.
Lakini yule tajiri wenu ana pesa nyingi, lakini ni tia maji tia maji, si yule huwa anawashtua kidogo?
Hapana, kila tajiri ana ruka yake, ile ni ruka ya bosi, ruka ya bosi, kila bosi ana ruka yake. Lakini tajiri wetu sisi ni mtu wa mpira, pia anapenda mpira, manake yupo na Simba tangu inaanzishwa mpaka sasa hivi.
Je, unalizungumziaje swala la kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele kama mchezaji ambaye wana Simba mlikuwa mkiwa na wasiwasi endapo mnaenda kukutana na watani zenu?
Hakuna swala ambalo limeniuma yani katika mambo ya futiboli kama kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele. Kwa nini amechochola? Eh?
Zaidi. Kwa misimu michache kadhaa hapo nyuma tumefanya vibaya, lakini na hakika msimu huu lazima tutafanya vizuri. Ila usajili bora zaidi ambao umewahi kutokea hapa Tanzania ni usajili ambaye huyo mtu amechezea Simba alafu karudi tena. Unajua mpaka mtu anaondoka anarudi tena, kuna vitu vizuri viko pale Simba. Nadhani mnamjua ni Konde Boy. MICKSON.
Sawa. Umesema msimu uliopita mmekuwa mkifanya vibaya, lakini watani wamesema za chini chini kwamba Simba haikuwa mbovu ila imekuwa mbovu kutokana na ubora wa Yanga. Yaani Yanga alivyokuwa bora ndivyo nyinyi mkaonekana ni dhaifu, kwa sababu kwenye huo unaosema hamkuwa bora mmeweza kushiriki CAF Champions League na kufika hatua ya robo finali. Hiyo huwezi ukasema ni mbovu. Je, ni kweli kwamba Yanga, ubora wa Yanga umeifanya Simba kuwa mbovu au kuna mengine?
Hapana, yani Yanga ubora wake ulikuja wapi? Ulikuja kwenye kikosi. Yanga walikuwa na kikosi kipana tofauti na Simba. Yaani Simba ilikuwa ukimtoa mchezaji unayemuingiza sio bora, tofauti na Yanga. Yanga ilikuwa ukitoa sasa ushabiki, hapo unatoa ushabiki. Yanga ilikuwa mtu ambaye unamtoa na mtu ambaye unamuingiza ubora huko ule ule, na ndio maana waliweza kuchukua vikombe misimu ambayo imepita. Lakini ukizungumzia sasa hivi Simba amekuwa na kikosi ambacho ni kipana.
Timua Chomoi.
Ah, nimeona mmemsajili MVP kutoka Rwanda. Nani yule?
Anaitwa Onana.
Sasa yule Onana watu wakawa wananikumbusha kwamba hata Yanga wamewahi kumsajili nani Michael Sarpong akiwa na magoli 30 nani MVP wa pale Rwanda, lakini alipokuja ligi ya Tanzania hakuweza kufanya chochote. Unaiona picha gani kwa mchezaji wenu? Atakuwa na kipi kigeni mchezaji wenu Onana?
Kwa Onana mimi atakuwa ni mchezaji bora sababu wenyewe wanasema kwamba walimsajili nani?
Michael Sarpong.
Hawakumfua vizuri. Lakini kwa mwalimu wetu sisi naona kama ataperform vizuri na ataingia kwenye michezo ya ambao wamezoea wakina Kapombe, wakina Boko. Wakishazoeana tu hapo kutakuwa kuna shida yote.
Kwa shida ni kuzoeana.
Wakishazoeana hamna shida yote.
Mtani bwana, nimesikia upande wa pili walikuwa wanamzungumzia Clatous Chota Chama, lakini sio uongozi, ni mashabiki walikuwa wanamzungumzia kwamba wanaweza kumng'oa Clatous Chota Chama pale katika klabu ya Simba, lakini leo hii kwenye Simba Day Clatous Chota Chama ameweza kutambulishwa na ni mchezaji halali wa Simba. Je, hili unalizungumziaje? Nini performance ya Chama kuelekea msimu huu unaoanza?
Msimu unaoanza huu Chama yuko vizuri, na hizo zilikuwa ni kelele tu za mashabiki na hawa ndugu zetu hawa. Unaona ilikuwa ni ile ya kurushana roho kwamba wanamtaka, kumbe hawajui kwamba sisi tumeshaweka kibunda tayari, tulikuwa tunawazuga tu kwamba hatumtaki, kila tulikuwa tunamtaka tulikuwa tumeshamsajili. Unaona, ila sema tu tulikuwa ndo
Je, kwa upande wako pale mbele pana Saido Ntibazonkiza, pana Onana, pana John Raphael Boko, pana
Baleke.
Jean Baleke, pana Moses Phiri. Kwa upande wako wachezaji wawili ambao wewe unaona kama ni wachezaji ambao wataingia moja kwa moja kwenye kikosi hiki kinachoanza ni nani?
Kwa hapo atakayeanzia yoyote yuko vizuri, sababu timu yetu sisi ina wachezaji wakubwa na wote wako imara na wote ni bora. Atakayeanza yote yule ana perform vizuri na anaweza kutupa matumaini.
Okay. Watani pia wamefanya sajili mbalimbali, imesikika tetesi kwamba mmempola mchezaji wao nambari 6 yule Fabrice Ngoma kutoka Al Hilal. Haya ni ya kweli kwanza?
Hapana, sio kweli.
Hamjampola?
Hatujawapola, sio kweli.
Hapana, hizo ni tetesi ambazo Ahmed Ali kama msemaji wa Simba Sports Club alidokeza hivyo kwenye baadhi ya mitandao kwamba wao mchezaji yeyote ambaye Yanga watamtaka wakifika Stella watapita naye.
Shida kwenye kibunda kaka. Shida kibunda wenyewe waliweka kibunda kidogo, sisi tukapanda dau, ndio maana tunaye mpaka saizi.
Lakini nasikia ni majeruhi yule, majeruhi pancha ni nyingi.
Hapana, ni maneno tu ya watu kaka. Ila subiri msimu ndio unaanza, wewe mwenyewe utafurahi.
Na lakini pia upande wa watani wamefanya sajili kadhaa. Unahisi wewe ni usajili upi umekushtua zaidi au utafanya makubwa zaidi tofauti na wachezaji wengine?
Usajili waliofanya huwezi kunishtua. Yaani huwezi kunishtua kabisa, sababu mimi najiamini na wachezaji ndio usajili mimi. Wako vizuri na wataperform vizuri. Hawezi kunisumbua hata kidogo yani. Kunisumbua hawawezi. Usajili waliofanya sawa, wamefanya usajili lakini sina matumaini nao.
Na Skudu Makudubela?
Hapo
Amekimbia. Yaani yule angebaki hata msimu huu tumuonyeshe tofauti ya Simba na Yanga ni nini.
Unahisi pale katika usajili mlioufanya ni nani anaweza kufikia uchezaji wa Fiston Kalala Mayele?
Sio anaweza kufikia, sema ni nani anaweza kuupitiliza uwezo wa Fiston Kalala Mayele. Kaka, Simba ina mastreka wakubwa Tanzania, yani imeanza kuleta mastreka wakubwa hata Fiston Mayele. Fiston Mayele misimu miwili amefunga goli hazijafika 28 kaka. Sawa. Mimi niko na Kagere misimu miwili amefunga magoli 46. Sawa.
Lakini kuna za chini watu wanasema Kagere alifunga wakati ligi bado haijachanganya.
Haija. Mimi sio Kagere tu, mimi nimewaleta wakina Diego Kiza, nimemleta mtu wa Emmanuel Okwi, nimemleta Tambwe hapa, mimi huyo Msimbazi. Hao wote mastriker wamekuja Tanzania. Kuna msimu Simba mastriker watatu walikuwa na goli 52, 53 kama sijakosea. Sawa. Misimu minne ile kama unakumbuka, msimu wa 2018 19 Simba tumepiga magoli zaidi ya 54 watu watatu. Sawa. Ambao mimi naambia tangia klabu ya Yanga ianzishwe mpaka leo hawajaifanya hicho kitu.
Na vipi kuhusu usajili na lile golikipa kutoka Brazil unalizungumziaje? Maana kidogo tu pancha.
Sio kidogo tu pancha. Kuna kitu ambacho mimi naamini tunaenda tunajifunza. Yaani kadiri tunavyo mpira wetu haukuwepo hapa. Kuna sehemu tumeutoa. Mimi naamini kadiri tunavyoondoka zile janja janja zinaendelea kupungua. Lakini kipa yule, sheria ya mpira wa Tanzania, yule kipa asingeweza kucheza ligi kuu yetu kwa sababu kipa ambaye anatakiwa kuchezea au mchezaji ambaye anatakiwa kuchezea ligi ya Tanzania inatakiwa Kuna sheria mbili au tatu nitazisema. Sheria ya kwanza, inatakiwa awe amewahi chezea timu ya taifa kwa ngazi yoyote, hata kama miaka under, yani hivyo. Alafu sheria ya pili, asiwe anacheza ligi kama ni nje ya Afrika, ligi yake isiyo chini ya daraja la tatu.
Kwa hiyo mnataka kusema mlimsajili mchezaji tia maji tia maji ligi za mkoa?
Sio tia maji, yani yule sio tia maji, ni mchezaji mzuri lakini alikuwa hajakizi. Mimi naamini kuna baadhi ya viongozi ambao bado wapo, yani wanataka kuleta zile bado janja janja, na mpira sasa hivi ni straight. Na ndio maana kikatokea hicho kilichotokea sasa hivi.
Je, kwa upande wa watani unahisi ni mchezaji gani mtani kweli ukisimama unasema hapa mtani kafanya usajili?
Maxi Nzengeli.
Max Nzengeli ana vitu gani vya kutisha Max Nzengeli?
Sio ana vitu vya kutisha hapana, ila ni mchezaji ambaye yupo full package, yani ni mchezaji ambaye kwa mpira wetu wa Tanzania na Kiafrika ambaye amekamilika, yani kwamba atacheza mpira sehemu yoyote bila kujali hali ya hewa, yani bila kujali sijui pichi, anaonekana ni mchezaji ambaye ni mgumu. Unajua? Yeah.
Na namba 6 ya Yanga ambayo imekuwa ikifanyiwa promo vikali, nani, Skudu Makudubela, unamzungumziaje Skudu Makudubela, waziri wa burudani?
Mimi naamini Skudu na Morrison ni kitu kimoja. Morrison ameondoka Tanzania na hata magoli 10 hajafikisha. Sawa, Morrison na akacheza misimu zaidi ya 4 hapa Tanzania na magoli hata 8 hajafikisha. Sasa Skudu Makudubela, mimi naongea tena, wachukue na hapa hii. Skudu hatofanya chochote, yule ni anakonda na kelele nyingi kama Morrison tu.
Naam, asante. Tulikuwa hapa katika Ability Sports Soccer Show tukiendelea kufanya mahojiano na baadhi ya wadau, na tumemalizana na hawa, tunakwenda kutafuta vitaa vingine kufanya mahojiano mengine. Kwa leo tuseme asante. Mbele ya kamera ni Meshack Walola na nyuma ya kamera ni Oswald Mwasote. Asante, hadi wakati mwingine.